Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kujipatia taarifa mbalimbali zinazojitokeza katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania, lakini pia ni sehemu barabara kabisa ambayo wewe utapata habari zako zote za burudani na matukio mbalimbali. Tuende sambamba na ninayekukaribisha katika session hii ni yule yule ndugu yako wa kila siku, wa kila mara, ambaye tunakutana Hatua TV kwa ajili ya kupeana habari, matukio na burudani mbalimbali. Wengi tunafahamu kwamba mtu anapokosea, sehemu sahihi na kitu sahihi kabisa cha kufanya ni kuomba radhi. Yes, wengi tunajua kabisa unapokosea, ili uwe huru zaidi na ili mambo yako yazidi kunyoka ni kuomba radhi. Mtu unapoomba radhi, kwa wewe pia unayeombwa msamaha huo, huna budi ya kutoa msamaha kama uko ndani ya uwezo wako. Kitendo cha kukaa na vitu moyoni kwa muda mrefu si jambo rafiki hata kidogo kwa upande wa binadamu. Sasa hii imejitokeza mara baada ya Mwijaku kuonyesha dhahiri kabisa kwamba ameshagundua kote kafungiwa milango. Sasa akaona aanze kujisogeza taratibu na kuomba radhi. Miongoni mwa watu ambao walitarajia kwamba huenda wangemkazia na kutomruhusu kabisa ni Harmonize. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameungana na upande wa pili kabisa wa WCB, lakini la hasha, moyo wa Harmonize hauko hivyo na hajafanya hivyo, isipokuwa amejitahidi na kumsogeza kabisa kwenda kumwombea radhi kwa Ali Salehe Kiba. Hebu fikiria, mtu anabeba makosa yako na kujisogeza kama yeye ama kama mmoja kati ya wakosaji kwa ajili yako. So Harmonize kaungana na Mwijaku kabisa kuomba radhi kwa Ali Salehe Kiba. Unajua ni nini kimewakuta? Nini maamuzi ya Ali Salehe Kiba juu ya mtu mnafiki? Nadhani wote majibu tunayajua, lakini hiki alichokijibu sasa ni tofauti na ulivyofikiria. Amejibu nini? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana na dakika chache, uniazime sikio lako nikikujulisha jambo ambalo limejitokeza kwa upande hawa wawili. Je, Mwijaku atasamehewa? Na je, atafunguliwa milango? Na nini azma ya Mwijaku kati ya Alikiba pamoja na Harmonize? Je, watu hawa wanamchukuliaje kwa sasa? Twende sambamba, lakini pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo tutaenda sambamba kabisa na utakuwa miongoni mwa wajanja wanaopata kila video zetu punde tu zinapowekwa hewani, kwa sababu Hatua TV with you everywhere. Anyway, let's go back to our topic today. Ndiyo, kama unavyojua pindi mtu anapoomba radhi sharti ni kusamehewa. Yes, huyu mtu miongoni mwa watu tuseme ambao wana bahati kubwa katika sanaa yetu, miongoni mwa watu ambao wana neema kubwa ya kupendwa katika sanaa ama katika kiwanda cha burudani, basi ni Mwijaku, kwa sababu watu wanampenda the way anavyojitoa ufahamu, lakini pia wanampenda kwa sababu wameshamuelewa na wanamchukulia vile alivyo. So Ali Salehe Kiba yeye binafsi akasema hana iyana, ila hataki unafiki, kwa waondoke kabisa na unafiki. Kama ni unafiki umekuja toka, lakini kama umekuja as a real njoo. Na anasema kabisa hajawahi kumzuia kwenda kumshabikia msanii yoyote kisa namshabikia yeye. Na hii ni wito ambao umetolewa na Alikiba kwamba hajawahi kukuzuia kumshabikia msanii mwingine yoyote kisa unamshabikia yeye. Lakini anasema ninachoshukuru tu Mungu ni kwamba Mungu amenipa mashabiki ambao ni loyal, kwa maana ya kwamba Mungu amempatia wafuasi ambao wanampenda yeye kama yeye toka moyoni. So si jambo rahisi kwa mtu kutoka sehemu yoyote ile ukaja ukaondoa imani hiyo kwa Alikiba. Na kitu ambacho tuseme kiuhalisia amebahatika Ali Salehe Kiba ni kwamba amejenga imani si kwa vijana tu na si kwa wale ambao tupo katika kiwanda hiki cha burudani, bali mpaka watu wazima imani yao kwake ni kubwa. Wanasema cha kwanza hana matusi, tofauti na vijana wengine wa kizazi kipya. Lakini jambo lingine la pili ambalo tuseme kiuhalisia linampa jina sana Alikiba ni kwamba tungo zake huwa zimelenga maisha wakati mwingi, lakini pia mavazi yake na hata katika video zake huwa ni watu ambao Wanakaa kiheshima. Lakini nikukumbushe kwamba usijisahaulishe, mpaka sasa bado albamu inayosumbua zaidi kule Boomplay. Taarifa mpya zilizotoka ni kwamba Only One King imerudi kwenye chati, ndiyo namba 1 kwa sasa, huku namba 2 ikiwa ni ya Harmonize ambayo inaitwa High School. Kwa tuende mbele turudi nyuma, Alikiba mara baada ya hizi show za Only One King Tour zimezidi kuinua zaidi mauzo, zimezidi kuinua zaidi streams, zimezidi kuchangiza zaidi nguvu ya kuisukuma yes, album yake, na imekuwa album ambayo inaenda zaidi kwa sasa, inasogea na inafuatiliwa na watu wengi zaidi. Hiki ndo kitu ambacho kinakuja kutupa nguvu na kutuaminisha kwamba kumbe Ali Salehe Kiba basi ana watu ambao wanamfuata kutoka moyoni. Kudhihirisha hilo pia, ukifuatilia turudi tu kwenye uhalisia, ukifuatilia kwenye show ambayo aliifanya Mombasa, watu ni wengi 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 kupita maelezo, watu wamejaa kupita kawaida, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni sehemu ya kumpongeza mtu. Kujaza watu katika nchi ya watu kama vile ni kitu kigumu sana, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mombasa ni sehemu kama nyumbani kabisa kwa Alikiba. Wanyakyusa wanasema ni second home ya Ali Salehe Kiba kabisa, kwa sababu usipomkuta Bongo basi yupo Kenya, na Kenya yameoa, so kule ni nyumbani kama ambavyo imekuwa nyumbani hapa Tanzania. Kiuhalisia Ali Salehe Kiba amezidi kutangaza hatari tena ndani ya mwaka 2022 ambapo ameahidi kuachia video muda wowote ya wimbo unaitwa Utu, na ni wimbo ambao unasumbua sana kwa sasa. Tuache masiala, miongoni mwa wimbo ambao nadhani umeweza kuwa streamed na umesikilizwa mara nyingi zaidi kwenye ile album, basi Utu utakuwa ni wimbo ambao umesikilizwa kupita kawaida. Lakini mbali na hilo, kuachia album ya wimbo huo bora kabisa na unaopendwa na watu wengi sana, wadau na wafuasi wa muziki, bado pia ametangaza kuachia bonus track mbili kabla ya hiyo video, na tunajua kabisa inaweza kawa ni bonus track sawa kwa furaha yake, lakini ikawa na upepo mkubwa kabisa. Kumbuka alifanya mbio, alisema hii ni bonus track just ni kama zawadi kwa mashabiki zangu. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Nakumbuka mwaka kama 2019 hivi kama sikosei, kama sio 2018 aliachia mbio, lakini kilichojiri nadhani wengi tunajua, ilikuja kufumuka na kuwa bonge moja la ngoma na ngoma bora kabisa, miongoni mwa nyimbo bora za Alikiba. Basi mbio pia huwezi ukaiacha, lakini ni nyimbo ambayo ilitolewa kama zawadi, just bonus kwa mashabiki zake, na iliachiwa pamoja na video, lakini ilifanya vema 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 sana, tofauti nadhani hata na matarajio yake yeye mwenyewe Alikiba. So hata katika hizi bonus track mbili huenda akazichukulia simple na akasema ni bonus track yeye, lakini zikawa ni ngoma kali kupita kawaida, kwa sababu katika upande wa utunzi ana timu iliyoshiba kabisa, production ndo kabisa usiseme. Moja kati ya interview ambazo alimefanyiwa Alikiba alikuwa anakuambia kabisa, ukimzungumzia Yogo unazungumzia producer ambaye ana kila kitu. Kuna mtu wa gita pale, Ken Gita yupo, kuna mtu wa sijui wa vitumba, kila aina muziki utakaosikia yeye mwenyewe Yogo akikaa kwenye keyboard basi utakimbia. So kwenye upande wa production pia watu hawana hofu na Alikiba kabisa. Huenda ikawa ni project kubwa kabisa, japo yeye atachukulia kama bonus track. Oa Mwijaku, umesamehewa pande zote mbili, kikubwa ni kuishi maisha real. Chana na unafiki bro. Wewe nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Dondosha comment hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Wewe ambaye hujasubscribe usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.